Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Sara. Sara bwana ameweza kuandika ujumbe hapa kwenye akaunti yake Instagram baada ya Harmonize kuwa ameposti zile chattings ambazo zilikuwa zinaonesha akiwa na chat pamoja na Kajala Masanja wakiwa wanasimuliana issue ya Sara kuja Tanzania na kwenda kwenye mahakama huko Temeke, mahakama ambayo inadili na mambo ya kifamilia, kuanza kushtaki kwamba bwana anataka talaka, vile vile wagawane mali ambazo walizichuma yeye na Harmonize. Kwa sasa Harmonize akawa anamsimulia hapa Kajala Masanja, anasema nataka niandike talaka tatu. Sio mke wangu, malaya sio chaguo langu. Kajala Masanja akaja akasema maana yake nini Harmonize? Harmonize akaendelea kusema kwamba yani eti anashtaki kama mimi nimemuoa, anataka mali tugawane, maskini ya Mungu, wakati sijui hata mali gani, wakati tumeachana nikaanza kulala nyumbani kwako. Da, hata pakulala nilikuwa sina. Hizo mali zilikuwa wapi jamani? Da, unaona bwana. So jibu ambalo amelitoa Kajala Masanja akaja akasema achana naye. Alafu Harmonize akaja akasema laugh out loudly, even my wife don't bother, kwa emoji za kucheka. Anasema kuwa na mwanamke mwenye akili ni raha sana jamani, hata sijui kwa nini na posti. Sasa baada ya hayo mambo kuwa yanaendelea, Harmonize kuonesha amemshirikisha Kajala Masanja ambaye ni mpenzi wake wa sasa hivi, na Kajala bwana, kitu ambacho amekuja kuconclude ni kwamba Harmonize achana naye, tutashughulika naye na kila kitu kitaenda katika mpangilio uliokaa sawa, kwa sababu Harmonize anasema kwamba kama ni mali anataka mali gani, wakati kipindi tunaachana mimi nilikuwa sina mali yoyote, hata pa kulala nilikuwa sina, nikaanza kulala nyumbani kwako. Maana yake ile nyumba ambayo pia Harmonize alikuwa anaishi pamoja na Sara, Sara ndo alikuwa analipia kodi. Unaona bwana, Sara ndo alikuwa analipia kodi, ndio maana Sara baada ya kuachana na Harmonize yule mzee akawa anadai kodi yake, lakini Harmonize alishindwa kulipa. Nadhani hilo fukutu au hilo sakata mnalikumbuka. Sasa Sara baada ya kuona kwamba okay, kumbe Harmonize na Kajala Masanja wanasimuliana huko, alafu anasema eti waachane na mimi, Sara akaja akaweka kwenye akaunti yake Instagram maneno mawili tu, akaandika so funny, akaweka emoji za kucheka na kuziba mdomo kwamba inachekesha kweli kweli. Yakaja akasema kwa Sara anamaanisha kwamba chatting za Harmonize pamoja na Kajala Masanja zinachekesha. Juma Lokole hapa akaja akasema kwamba wamevujisha kusudi bibi na bwana masumbuko ili chati zao za hovyo, hizo chati zao za hovyo, ila wajue tu tunashinda kesi Team Sara kweupe. So huyu hapa manake Juma Lokole yupo kwa Team Sara. Yakaja akasema kwamba Juma Lokole, kwani wewe Harmonize haya bwana, huyo naona ameandika kidogo matusi kwa sababu kwamba kuna kile kigari kuna kile kigari kibambawazi. Yakaja akasema ile inaitwa Audi. Akasema pia hiyo ni hasara. Kwa sababu kwamba mimi sina hakika kama huyo ni mzungu, ukuta ni mfalme Zumaridi kaachiwa huru, alafu nyete mnasema ni mzungu wa Makonde. Kwa sababu kwamba yani Kajala Masanja na umri wake wote anaweka hizo chati mitandaoni kweli kweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwa ninavyomuona Harmonize haoni shida kabisa kumpa chochote anachokitaka Sara, hata akianza upya maisha yake. Walai namuona sio muoga wa maisha na Sara yupo kukomoa. Huyu akaja akasema kwamba hata akomoe vipi, ulishaachwa, tulia, tafuta mwanaume mwingine mzungu wa bonyokwa. Tafuta mwanaume mwingine mzungu wa bonyokwa huyu bwana, kama sanamu la Michelle. Mwingine akaja akasema kwamba kuachwa kunauma, sawa, achukua anachokitaka alafu aanze upya tuone kama atakuwa na amani. Kwa sababu kwamba nilijuaga amesha move on bwana. Yakaja akasema kwa mali zipi sasa, mbona hawana hata nyumba, anaishi nyumba za kupanga. Huyu naye akabugi akwende zake huko, yupo kumkomoa tu konde. Kwa sababu kwamba ndo maana wanawake tuliambiwa usimstiri mwanaume kifedha. Anasema kwamba mupenzi we wanamaliza hao. Anasema mwanaume utampa mali mpaka za ulisi, amiliki yeye, na kukuacha atakuacha tu, na ataenda oa na kuenjoy maisha kwa mali zao bila aibu. Usichanganye fedha na mapenzi, itakuwa trouble and trap. Kwa Kwa sababu kwamba hata mimi nakubaliana kabisa na Sarah cause kama kweli hakuna kitu, pressure ya nini sasa na kuanza kuvujisha chati zao ili uweje kwamba ndo ushahidi wa kutoa huo mahakamani? Ni vituko kweli kweli. Wasubiri, Sarah ana akili bwana, anakijua nini ambacho anakifanya. Kwa sababu kwamba dau ukisikia mademu sio watu, ndo shuhudia Harmonize atabaki na tattoo tu anazomiliki, lakini Kajala Masanja lazima atamwacha. Huyu akaja akasema Harmonize ni zero brain, anasema hivyo vitu ni vya kuposti Insta kweli. Akaja pia akasema kwamba angalieni interview ya Wolper, mbona alishaelezeaga jinsi Sarah alivyojitoa kwa Harmonize. Kwa sababu kwamba anatumia kalaki, kwamba atatuma kalaki na atatuliza na ataulizia kwamba atatuma kalaki na ataulizia change mpaka ajifunze kutoa kwa Chibu akili, mpaka ajifunze kutoka kwa Chibu akili mingi. Kwa sababu kwamba jamani, anasema kwamba nilijua tu someone is behind the whole thing. Anasema wamejaribu sana hata kumhonga Kajala Masanja ili asiende kwenye engagement yake, wakashindwa. Dunia hii bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Juma naye ni mnoko kweli kweli, mbea yani hapo anapenda kweli Harmonize afilisiwe. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema wambea naombeni ni waweke sana kwenye hilo. Anasema mkiwa mnaposti umbea muwe mnaweka kumbukumbu. Lile gari la Audi ni la Harmonize na alinunua kipindi cha Afro East. Mwingine akaja akasema kwamba tugawane Konde Gang lebo jamani, kwa sababu kwamba Makonde naye apunguze ulimbukeni wa Insta. Kila kitu sio cha kuweka kwenye Insta. Hivyo naweka comment yako hapo chini na sita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.